Amen, amen. Bwana asifiwe wapendwa wetu wote, na karibuni tena katika kipindi kingine tena cha Bible Study kinacholetwa na kanisa lako la Umoja lililopo Dallas, Texas. Kwa niaba ya dawati la Bible Study tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni tena siku ya leo. Kipindi cha leo kinasema mahusiano na familia kama mama, yaani mahusiano na familia kwa muonekano unaotokana na wamama. Na kipindi chetu kitafundishwa leo ikiwa ni part 1 na mtumishi wa Mungu Mama Janet Kashaa. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo na kuweza kuanza kipindi chetu rasmi. Karibuni sana. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa ukaribisho dada Priska. Na nakaribisha wengine wote katika kipindi cha Bible Study. Kama tumesikia siku ya leo tuna somo jipya, mwalimu mpya. Lakini kabla tuingia hapo, basi kumbuka laini yako kwa hivi sasa ipo katika mute. Utapata nafasi ya kujitambulisha kwa maana kuuliza swali ama kuchangia dakika 38 kuanzia hivi sasa. Lakini nafasi yako ya mwisho ya kuendelea kwa shemasi katika kipindi hiki, tafadhali chukua flyer uliotumiwa kukaribisha katika kipindi, iforward kwa watu wengine watatu popote walipo duniani, huku utaarifu kwamba kipindi chako kile cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili na kanisa Umoja kipo hewani. Na kama ambavyo mmesikia, basi mwalimu wa leo again si mgeni katika huduma zetu, tumeshakuwa naye mara nyingi na huwa anaingia katika capacity zote.
No, Brother Jerry hausikiki vizuri.
Amen. Ngoja nifanye adjustment hapa kidogo. Hapo je?
Safi kabisa.
Poa.
Amina. Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Naam, nilikuwa nasema tu kwamba mwalimu Kashaa Janet ni mtumishi ambaye huwa tumeshamzoea kuwa naye katika capacity zote, ama niseme capacity mbili. Ile ambayo tunamfahamu mara nyingi katika kipindi chetu hiki ni huu mwezi wa pili ambapo huwa anaingia. Huu ndio mwezi ambao dunia imesema ni mwezi wa wapendanao, japokuwa tunapendana mwaka mzima, lakini ni mwezi ule wa Valentine, na mara yote miaka mingi tumekuwa tunakuwa naye mwezi wa pili. Lakini vile vile ni mtu ambaye huwa ni mhudhiaji mzuri sana wa kipindi hiki cha Bible Study pamoja na vipindi vingine vya Prayer Line, na vile vile huwa tunakuwa naye katika makongamano yetu mengi tu, na tunafahamu kabisa kwa mwaka huu Mungu akipendea kumjalia afya njema, tutakuwa naye pale Dallas, Texas katika kongamano letu lile la 8 la mwaka huu wa Prayer Line Anniversary. Naam, kwa hivyo hatuhitaji kumpa tena introduction, but tunaweza kutaarifu kwamba bado yuko Alabama, bado yuko na mchungaji wetu mchungaji Kashaa, na tunafurahi sana sana kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa pamoja nasi katika wiki hii. Ataanza kwa kufungua kipindi kwa sala jioni, and then moja kwa moja ataingia katika kipindi hiki. Kumbuka kama tulivyosikia hapo, hii itakuwa ni sehemu ya kwanza kati ya zile pati mbili za kipindi ambacho tulikuwa tunafundisha cha mahusiano na mahusiano kwa upande ule wa wakina mama. Mama Kashaa, karibu sana.
Amen, amen. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Mwaka haujazeeka. Happy New Year. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho Bwana ametupatia. Asante sana kanisa la Umoja, dawati la Bible Study, watumishi, Mungu awabariki kwa huduma yenu nzuri. Na asanteni kwa kila mmoja ambaye amehudhuria. Basi Mungu akatusaidie tukajifunze neno la Mungu. Hii ni Bible Study, kwa hiyo tutakuwa na kipindi kizuri tu kabisa cha kujadili na kuongea kwa pamoja. Basi mimi naomba niombe, alafu nitaendelea. Mtakatifu Bwana wa majeshi, mfalme uishie mahali pa juu mno, ninazo nyingi shukurani mbele zako nikisema asante kwa ajili ya wakati huu tena ambayo imekupendeza nikapate kusimama katika madhabahu hii kwa ajili ya kipindi hiki cha Bible Study. Mfalme, ninaomba Bwana ukapate kunitumia kama jinsi ambavyo upendavyo, nikapate kuwa tu ni chombo. Na nakushukuru kwa sababu ulisema neno lako halikurudii bure. Basi Mungu nakushukuru kwa sababu neno lako hili litaanza na mimi, litaanza na mama huyu, litaanza na dada huyu, na kaka huyu, na baba huyu. Kila mmoja ambaye utamkusudia Bwana utamgusa kwa ajili ya kugeuka na kujifunza na kuangalia na kugeuka na kutenda jinsi ambavyo neno lako linatuagiza Bwana. Ninakushukuru wewe Mfalme kwa ajili ya wakati huu nikiweka laini mikononi mwako.
Kila mmoja akakae katika line nzuri na msikivu mzuri kabisa, maana wewe ni mwaminifu Bwana. Ninaomba yote haya Bwana nikishukuru ni katika jina lako Yesu mwana wa Mungu ulio hai. Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kwenye mahusiano ya familia. Kama tunavyofahamu kwamba tuko na mahusiano ya familia. Kuna mahusiano, tuna mahusiano katika familia, mahusiano tunayo na watoto katika familia, mahusiano tunayo na wazazi katika familia, mahusiano tunayo mke, mume, na kuna ndugu wengine pia kwenye familia ambao tunatakiwa tuwe na mahusiano nao. Kwa hiyo basi tutaenda kuangalia jinsi ambavyo leo nitaenda kwenda kwenye mahusiano katika familia, kwenye mambo ya watoto. Nitagusia kidogo mambo ya watoto leo ili kwamba tuguse kila mahali, lakini leo nitaanza na watoto, japo wakati mwingine tunaanza kwanza watu tunaoana kwanza afu baadaye watoto, lakini mimi ninaanza na watoto afu baadaye tutaoana. Hamna neno, mambo yote ni mazuri tu, kwenye ndoa itakuja baadaye. Basi ninamshukuru Mungu kwa kwamba kwenye mahusiano na familia especially, nataka tu kujulisha kwamba huduma ya nani, kuwa na watoto na kulea watoto ni huduma ya Mungu. Yaani ni huduma ambayo Mungu ametupatia ya kulea. Mungu akikupatia mtoto anajua kabisa una uwezo wa kumlea. Mungu akikupatia mtoto amekupa huduma ya kumlea huyo mtoto katika malezi ambayo ni mazuri, ambayo huyo mtoto akikulia katika malezi kama inavyosema kwenye Mithali kwamba mlee mtoto katika malezi mazuri, naye hata yasahau kabisa, hata akiwa mzee hata sahau kabisa. Kwa hiyo kwa sababu nini? Hiyo ni Mithali 22:6. Mlee mtoto katika njia ipasavyo, naye hata sahau hata akiwa mzee. Tumeambiwa tufanye hiyo. Alafu sasa hivi nitaenda kusoma, kwa sababu uzuri ni kwamba Mungu anapotupa watoto hatuhitaji kuhangaika sana how we can live with hawa watoto. Tunatakiwa turudi mbele zake yeye mwenyewe ambaye ametupa watoto, tumuombe Mungu atusaidie ni namna gani tunavyoweza kuwalea hawa watoto, kwa sababu ni baraka. Watoto ni baraka, ni zawadi Mungu ametupatia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na watu ambao tunatakiwa kuomba. Kama mko wazazi mnanisikia hapa, especially wazazi ambao kama kuna wazazi mnaanza, kama kuna mabinti, kuna ambao hamjapata watoto bado, mnanisikiliza. Watoto tunaanza kuomba hata wakiwa tumboni, hata yani ukiwa bado yuko tumboni unaanza kumuombea haumo humo ndani ya tumbo hata kabla hajatoka. Unatakiwa tuwaombee watoto wetu, tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu. Kazi ya kufundisha watoto wetu ni ya wazazi, sisi ndio tumepewa. Tunatakiwa tuweke ulinzi, tuombe ulinzi wa Mungu juu yao, kwa sababu hakuna mtu mwingine yeyote atakayeweka ulinzi juu ya wanao, ni wewe mwenyewe mzazi. Na unatakiwa uombe na kufunga maneno na vitu vyote ambavyo watoto wana go through. Kwa mfano hichi kipindi sasa hivi tuko katika kipindi kigumu sana kwa watoto wetu, yaani kwa sababu kuna vitu vimekuja vipya na havieleweki. Watoto labda hawaoni watoto wenzao, watoto maybe hawaendi kokote, vitu ambavyo walikuwa wanataka kufanya hawavifanyi kwa raha, labda michezo walikuwa wanafanya hawawezi kufanya katika kwa hiyo tegemeo kubwa sasa hivi watoto ni kwa wazazi. Wazazi tumerudishiwa, hata before wakati tulipokuwa wanakuwa wanaenda huku na kule, bado mafundisho mazuri, mafundisho ambayo yana nguvu na powerful ni yale ambayo mzazi anamfundisha mwanaye. Kwa sababu hata kule nyuma nilisema tukumbuke kwamba maneno ya mama, maneno ya baba ni very powerful kwa mtoto. Wakati mwingine unajua tunaweza tukaongea na watoto tukaona kama vile hawatusikilizi, lakini nakwambia wanakusikiliza. Hata hapa sasa hivi tungekuwa na muda nikawauliza kila mtu aeleze ni nini mama yake alimwambia huko akiwa mdogo, aidha kama ni kibaya au ni kizuri, nakwambia kipo. Unaweza ukakuta kila mtu anakumbuka, mimi kuna siku mama aliniambia, kuna siku baba aliniambia, kuna siku aliniambia hivi, kwa sababu maneno yetu yako na nguvu. Na ndio maana ni wakati mzuri sana wa kuangalia tunapoongea na watoto wetu, tunaongea maneno gani? Tunaongea maneno gani? Tunatakiwa tuongee maneno ya kuwajenga, tunatakiwa tuongee maneno ya kuwainua.
Tunatakiwa tuwajaze neno la Mungu, tuwafundishe kumpenda Mungu. Hii kazi ya kuwafundisha kumpenda Mungu ni ya kwetu. Hebu mimi nitamwomba mtu anisomee Kumbukumbu la Nyakati ile 6 mstari ule wa 4. Kumbukumbu au tu mimi nitasoma tu hapa mara moja. Kumbukumbu la Torati 6 mstari ule wa 6. Na maneno haya ninayokuambia, ninayokuamuru leo, yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Tumepewa huduma ya kuwaambia watoto hawa, yani kwanza maneno ya Mungu, sisi wazazi tuweke maneno ya Mungu ndani ya mioyo yetu, ili kwamba watoto tunapotaka kuwafundisha watoto wanapokuwa na maswali tuwe na majibu kutokana na neno la Mungu. Tukiwajibu wao katika maneno ya Mungu itawasaidia zaidi, kwa sababu hawatakuwa na hali ya kutangatanga na kuhangaika, kwa sababu tunajua kabisa Roho Mtakatifu anatuwezesha. Kwa hiyo tunatakiwa tunapokaa, tukirudi nyumbani tuongee nao maneno ya Mungu, tunasafiri tunaongea nao maneno ya Mungu, tunaenda kulala. Kwa hiyo kwa maana ingine, tengeneza namna ambayo utakuwa na kipindi kizuri na wanao. Tengeneza namna ambayo utakuwa hata kama huna, maana sasa hivi Amerika kuna mama mmoja aliniambia akasema, mama Kashaa, unasemaga tu hivyo kwa sababu hujapata mtoto Marekani. Mabinti wangu wawili nimewazaa hapa Amerika. Sasa ninaelewa kabisa situation ilivyo hapa. Naielewa kabisa inavyokaa, kwa sababu ni jinsi ambavyo wewe unapopata neema na hekima ya Mungu ya kukusaidia kumuelewa mtoto wako na kukaa naye katika mazingira ambayo ni mazuri. Inawezekana. Na hata kama haiwezekaniki, umefika mahali labda kuna wengine hapa wanasema wewe, yani wewe huelewi tu, hatukati tamaa. Hatuwezi kukata tamaa kwa watoto wetu. Tunajua kabisa Mungu ametupa na amejua kabisa tunaweza. Cha muhimu ni kwamba tufahamu kwamba hii ni huduma yetu. Tusiwakimbizie, tuwakimbize tu kwenye Bible study na kuwakimbiza si kwenye nini anasema Sunday school, unawapeleka huko unaacha tu, unataka wafundishwe na wengine. Hapana, watafundishwa na wewe. Biblia inasema watoto watafundishwa na Bwana, lakini nani atakayewapeleka kwa Bwana? Ni sisi. Sisi ndio tutakaowaeleza, tutakaowapeleka kwa Bwana, na ndio wapate ile neema ya kumjua Bwana na kufundishwa na Bwana. Lakini kama hatutakuwa tunatumika kama tunavyotakikana, baadaye tutapata shida. Wanasema samaki mkunje bado mbichi, akikauka utamkunja, lakini utapata shida, maybe anaweza kavunjika. Sasa ndio maana tunasema hivi, tunaanza mapema na ikifika mahali kwamba watoto wetu wako stage katika mahusiano na watoto wetu wako stage mbalimbali. Kuna watoto wadogo ambao wao hawana shida, they need time with baba na mama, they need time with you. Mkicheza nao, ukisoma nao neno la Mungu, ukaimba kidogo, mtoto anajisikia vizuri, anakaa. Kuna marika tofauti, tunayaweka katika marika matofauti. Lakini pia kuna rika lile ambalo ni mateenager. Mateenager pia bado ni watoto, bado pia wanatuhitaji. Tusiwaone kama vile ni tayari wao wanajua kila kitu, wanakijua, tukanyamaza tukawaacha. No, hao pia wanatuhitaji. Kwa hiyo watoto wetu wote wanatuhitaji baba, wanakuhitaji mama. Biblia inasema kwamba baba ni mtunga sheria, baba ni, kwa hiyo tunahitaji tukae na watoto wetu, tuweke boundaries za watoto wetu, tukubaliane na watoto wetu kwamba hapa na hapa ukifanya hivi, unakubaliana na mtoto wenu na uzuri wa mateenager, mnawaambia hata kusaini kwamba leta tukubaliane kabisa hapa, ukifanya hapa na hapa na hapa tunafanya hiki, ukifanya hapa na hiki na hiki tunafanya hiki, mnakubaliana. Mkikubaliana inaenda hivyo. Ndio kuweka mipaka na kuweka boundary na kuweka sheria katika nyumba, kwamba nyumba hii ni nyumba yangu mimi na mama ni na baba ni kwa hapa, sheria yetu ni hii na hii na hii, kwa upendo, wala sio kama kijeshi na nini, kwa sababu sasa hivi ndio maana nikasema hata kuna kipindi nilimention nikasema ni vizuri hata tusome hivi vitabu vinavyosema how to raise teenager, kwa sababu kwa kweli kijeshi, ku raise teenager kijeshi hapa huendi kokote, na kama umefanikiwa ubarikiwe, lakini kijeshi huendi kokote.
Kijeshi wanakuacha hapo, wanasonga mbele. Lakini kwa upendo na kuwa rafiki utampata mwanao. Na hapa ninaongea na watu wa aina tofauti, sifahamu wewe uko wapi, unasikia wapi, lakini nakwambia hata kama kuna mtumishi wa Mungu mmoja alitupa testimony, hata kama mwanao yuko kwenye madrug kabisa, yani unaona kabisa huyo who give up, yani humuonyeshi kabisa kwamba umeshindwa, humuonyeshi. Ni upendo tu utakaomtoa mtoto wako huko, ni kumpenda tu. Wanasema tough love, unampenda hivyo hivyo. Lakini sisi tunatakiwa kabisa tuonyeshe mfano mzuri, tusiwe kama wale Mafarisayo walikuwa wamesema kwamba wanasema maneno alafu hawayafanyi. Tunatakiwa tuwe mfano mzuri. Watoto wetu tunaweza tukaongea vitu vingi, lakini mara nyingi wanaangalia action unazozifanya, wanakuangalia wewe baba na mama unafanya nini. Unaweza yani simple things tu kwamba unaweza ukamwambia mtoto, ukamfundisha mtoto kitu kizuri tu, lakini kama wewe ukifanya hakichukulii. Lakini kama unafundisha na kuyatenda yale ambayo unayafundisha, hata watoto wetu utakuta wanaelekea njia hiyo hiyo. Biblia imesema mfundishe na yeye hata iache, haitukatalii. Lakini sasa kipindi tulichonacho sasa hivi unasema na unatenda, sio kwamba unasema tu. Kuna wakati nilikuwa natania kule nyuma, nawaambia, nilikuwa naongea na kina mama fulani hivi, nawaambia hata mwanao ukimpromise kwamba when you do this and this I will spank you, you need to do that. Kwa sababu mtoto mdogo tu anakuchukulia tu, mama huyu anasemaga tu, hata hasemagi ukweli, anasema tu, hasemi ukweli. Lakini unasema na unasimamia maneno yako, hata mtoto anakuwa serious. Wow, mama akisema ananichapa, ananichapa for sure. Na mama amesema kwamba nikifanya hivi na hivi simu yangu inachukuliwa, inachukuliwa for sure. Nikifanya hivi na hivi gari, ufunguo wa gari nipe, unachukuliwa. Unakuwa hivyo hivyo, unasimamia sheria ambayo umeiweka mwenyewe. Usipoisimamia na wao wenyewe hawatasimamia, you know. Alafu baadaye kutakuwa kuna kuvutana ambako hakuna maana. Lakini sasa hivi jamani, tuombe, tuwaombee watoto wetu, tuombee afya za akili zao, kwa sababu sasa hivi adui anakuja kwa hali ya juu kwenye afya za akili yao. Wanasema nini? Mental health. Tunatakiwa tufanye maombi, tunatakiwa tuwe marafiki nao, ili kwamba hata kama wanapitia vitu, kwa sababu sio kila mtoto anayepitia mambo maisha na hali hizi za kujiua amepita kwenye madragi au wapi. No, huu ni ugonjwa kabisa. Tumemwona hata huyu Miss America hapa, binti mzuri, amesoma, ana madigrii yake ya kutosha kabisa, kazi nzuri kabisa, lakini akili ikishaingiliwa na adui, yani kutoka huko ni kuenda tu kuwaona wataalamu for sure. Sasa ndio vitu kama hivyo, tunatakiwa tukae karibu na watoto wetu, tujue wana go through vitu gani. Na mtoto anapokuja kushare na wewe kitu chochote, haijalishi ni mtoto mkubwa ni mdogo, haijalishi, mpe muda wa kumsikiliza. Mama uko hapo unanisikiliza, chukua time ya kusikiliza mwanao, hata kama ni katoto kadogo, msikilize, hata kama ana swali la kijinga, yaani swali ambalo ni la ajabu kabisa, msikilize. Msikilize, kwa sababu watoto wanapendwa kusikilizwa. Alafu usiwajaji. Hata kama unaona kuna kitu kibaya, usikimbilie kujaji, maana unapokimbilia kujaji au unalia, unajua kuna mama wengine wana tabia, mtoto akifanya kitu kibaya sana unalia. Hiyo ni mbaya kabisa, usifanye hivyo mama. Usilie mbele ya mwanao, kwa sababu ukilia mbele ya mwanao, hata yule mtoto anajua kabisa sasa hivi whatever alichonacho kimeshindikana. Usimuonyeshe hivyo hata kidogo. Hata kama unalia, kalilie bafuni, lakini ukiwa mbele yake unaonyesha kabisa, mimi ninaamini Mungu atakuponya, ninaamini Mungu atakugeuza, ninaamini hivi. Unaongea ushindi, ushindi, ushindi. Tusionyeshe udhaifu, kwa sababu wakati mwingine sio kila ubaya wa mtoto au teenager ni wazazi, na adui naye yupo, adui naye yupo, anatafuta kukufanya usiwe na amani. Maana unajua mtoto wako akiwa hayuko kwenye mazingira mazuri, hutakuwa na amani. Kwa hiyo tufahamu kwamba ni adui. Tukijua ni adui, tunapambana kwenye maombi, hatupambani na watoto, tunawaacha, tunafanya maombi, tunawaombea.
Maana hata nani Mithali 15:20 nasema, Mithali 15:20. Kuna mtu ambaye anaweza akanisomea hapo? Mithali 15:20. Yaani pale panaposema kwamba mwana mwenye hekima ni furaha kwa baba, alafu akiwa mpumbavu ni dharau kwa mama. Kwa hiyo tunaweka, unasoma
Nisome.
ya, karibu karibu karibu.
Mtoto mwenye hekima humfurahisha baba yake, lakini mpumbavu humdharau mama yake.
Yes.
Amen.
Yeah. Na unajua sasa mtoto akidharau mama yake ni vitu gani anapata? Kwa sababu neno la Mungu liko pale pale. Tunatakiwa tuwafundishe watoto. Neno la Mungu liko pale pale kwamba ukitaka uishi maisha mazuri mwanangu, kuna maneno ya Mungu huku ni mazuri, mngekuwa tunawateksia watoto wetu every day wangekuwa wamebadilika. Ukitaka uishi maisha mazuri ni lazima umheshimu baba yako na mama yako. Lazima umheshimu baba yako na mama yako. Hakuna shortcut. Alafu kuna neno lingine nasema kwamba mwanangu, wakikushauri uue, usijue ukaibe, kataa. Maneno ya Mungu yamejaa huko. Tunatakiwa tuwajulishe hiyo, kwa sababu sisi ndio ambao tutadaiwa tukisimama kwa zamu yetu, tukafanya lile ambalo Mungu ametupa, tukaweka katika mazingira yote, hata hiyo ingine ikaenda vipi, lakini hatutafika mahali tuseme kwamba oh jamani sikufanya hivi. Hatutajuta. Timotheo 2:1-5 anasema mpaka mtu aseme, niseme nikukumbuke imani uliokuwa nayo kutoka kwa bibi yako, imani uliotoka nayo kutoka kwa mama yako, na ya kwamba hata wewe pia sasa unasimama hivyo, kama Paulo alivyokuwa anaongea hapo kwenye Timotheo wa pili 1-5, kwamba kunakuwa na testimony kwamba bibi alianza, mama akapokea imani, mtoto akapokea imani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya kuonya, kwa sababu ya kufundisha, kwa sababu ya kusimama na kusema kwamba I'm not gonna give up with this bed. I'm not gonna give up, I'm not gonna give up. Mimi siko katika wale watu wanaosema fukuza watoto. Labda kama ni dangerous kwako. I don't know hata dangerous sielewi, kwa sababu kama kweli tumeokoka hakuna cha dangerous wowote. Mimi nakwambia hata mtoto akiwa jambazi, mimi namkumbuka mtoto wa mama yangu wa mchungaji wangu alikuwa jambazi, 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 lakini mama yake hakumfukuza na hakuua mama yake. For your information, aliokoka na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kabisa, tusi give up, tuendelee kusimama na watoto wetu, tuendelee kuwa karibu na watoto wetu. Sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujitose, kwa sababu hata Biblia inasema hebu mmoja anisomee pale Timotheo wa kwanza 3:4
Timotheo wa kwanza mlango wa 3.
3:4 mstari wa 4.
Amen. Anapaswa awe mtu awezaye kuongoza vyema nyumba yake na kuwafanya watoto wake wawe watii kwa heshima yote. Maana, niendelee.
Yeah.
Maana kama mtu hawezi kuongoza vyema nyumba yake, atawezaje kulitunza kanisa la Mungu?
Amen. Hapo hapo inatosha. Mmeona watumishi, hiyo huduma ni yetu.
Amen.
Huduma, kwa sababu mimi naongea na watumishi hapa. Kuna watumishi wako moto huko nje, huku nyumbani huna hata muda na wanao, huna muda hata wa kusoma Biblia na wanao, lakini kukipatikana injili sijui Afrika Kusini umeenda, sijui wapi umeenda, wewe kule umeenda. Sasa hawa watoto nani awahubirie? Hawa watoto nani awe na muda nao? Sikatai, ukiwa na utumishi fanya, lakini tafuta muda na wanao, tafuta, yani acha legacy. Hata ikitokea kitu kaondoka, hata hawa watoto wakikua waseme jamani, kweli mimi sasa hivi ni jambazi, lakini baba yangu jamani, mama yangu aliomba, mama yangu alinihubiri.
Hivi na hivi. Yaani wawe na testimony kanakolia kwenye brain yao, kwa sababu hii huduma tumeipewa sisi, lazima tuchukulie. Yaani hapa ninapoongea ni kwamba tuchukulie uzito, tuchukulie uzito, tusione tu hawa watoto kawa tunawapita tu hapo tunaona hawa. Ni huduma. Hawa watoto ukiwaangalia ni wanakusubiri wewe uongee. Mabinti, vijana ambao unao hapo wanatakiwa wewe uwafundishe jinsi ya kuwa na relationship, jinsi ya kurespect. Watoto wa kiume wanatakiwa wafundishwe jinsi ya kurespect wasichana. Watajua wapi? Kwa baba yao. Watajua wapi? Hata mama unaweza kuwafundisha mtoto wa kiume vizuri kaelewa vizuri kabisa. Mabinti, Tunawaeleza jinsi ambavyo waangalie ni vijana gani ambao they can take advantage on them. Unawaanzisha mapema, unawafundisha, unaongea nao, wanakuwa wazi, unawaeleza kila kitu kinachotakikana. Tusingoje dunia itufundishie. Dunia ikitufundishia inatufundishia inavyotaka yenyewe. Mtoto wako wa kiume mwambie, wewe Mungu amekulea mtoto wa kiume kwa sababu una sababu. Mungu ana sababu na umebarikiwa na ni mtoto mzuri. Yaani wewe ndio usimike vitu kwa mwanao kiasi ambacho hata akisikia vitu vingine hatapata shida yoyote. Na ukiangalia Ebrania 12:13, Ebrania 12:14 mpaka 15, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Alafu pia ni sisi tunatakiwa tutafute. Nafikiri nimesoma ambao nilikuwa nataka ni asiyetunza wa kwao. Sawa kabisa.
Waebrania
Yeah.
12 mstari wa 14 na 15.
Timotheo wa kwanza 5:8. Timotheo wa kwanza 5:8. Hii nataka kila baba, kila mama asikie. Timotheo wa kwanza 5:8.
Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8.
Yes.
Lakini kama mtu hawatunzi watu wa jamaa yake, hata wale wa nyumbani kwake, basi mtu huyo ameikana imani na ni mbaya zaidi kuliko mtu asiyeamini.
Kabisa. Wow.
Amen.
Hilo ni neno hapo. Hata naweza nikaishia tu hapo. Kwa hiyo tuchukue time ya kutunza watu wa nyumbani mwetu, watoto wetu. Mtu aliyeko nyumbani kwako ni wewe unatakiwa uchukue time na kukaa naye na kumsaidia. Kuna wakati nilisema kwamba wababa, chukueni time, toka out, tafuta time. Ndio tunatafuta pesa, sawa. Ukishapatapata hizo vipesa, chukua muda wako, mchukue mwanao, mpeleke, hata uhitaji hata hela, nenda hata park, mwambie mwanangu, mimi na wewe tunaenda kukimbia park, au tunaenda kutembea, au twende hapo McDonald. Kaa na mwanao wa kike, wala uhitaji hata kumuuliza maswali ya ajabu ajabu, wewe unafanya mwambie mimi niko tu na wewe hapa, if you have anything you want to share with me, mimi niko tayari kukusikiliza, niko tayari kukusaidia. Mueleze jinsi ambavyo unampenda, mueleze jinsi ambavyo umebarikiwa kuwa na huyo binti hapo katika maisha yako, jinsi ambavyo ulifurahi sana uliposikia umepata mtoto wa kike, jinsi ambavyo ulifurahi sana ulipopata mtoto wa kiume. Mama, chukua mwanao mtoto mmoja mmoja, acha kurundika watoto kwa grupu. Chukua mtoto mmoja mmoja, tafuta kama kuna babysit mtu wa kukusaidia, kuna wadada ambao wako wanaweza kutusaidia watoto, unakaa na mwingine, unachukua mmoja unaongea naye. Alafu kitu kingine ambacho nataka kabisa wazazi mnifahamu, kuna vitu vingine watoto wanaweza wakavifanya na ni si vitu vizuri, na kama ulikuwa hujamuonya mtoto wala kumfundisha mtoto katika hayo maeneo, usimgombeshe, msaidie, kwa sababu sometimes tunawatisha watoto wetu. Unaingia tu unakuta mtoto anafanya kitu fulani, unaanza kumgombesha. No, no, no. Kama ulimfundisha na akarudia, sasa hapo kweli kuna maonyo. Maana hata Biblia inatuambia hapa watoto pia tuwachape. Watoto wadogo tunawachapa, alafu watoto wakubwa tunajua tena fimbo zao ni zipi, za kunyang'anya simu, za kunyang'anya magari. Unajua hivyo tena. Mnaongea tu vizuri, mnaelewana kwamba hivi na hivi ni hivi, hivi na hivi ni hivi. Lakini ni vizuri kabisa kujua kabisa kwamba huyu mtoto sijawahi kumfundisha habari za sex, sijawahi kumfundisha. Kwa hiyo siwezi kumlaumu. Anza kumfundisha. Nilisema anza kufundisha watoto hata mambo ya sex, anza kuwafundisha watoto mapema ili wajue, kwa sababu wewe mzazi ukiongea Kuna vitabu chungu nzima vinasaidia wazazi kufundisha watoto, viko tena vya watu wa Mungu, watumishi wameviandika. Ongea na mtoto, mfundishe mwanao, mfundishe mwanao kuhusu relationship, kwa sababu sasa hivi watoto wetu wanakuwa katika mazingira na culture ni ngumu mno, wana overcome. Mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa naambia binti yangu, I know jinsi ambavyo mnavyopambana na mambo ambayo sisi hatutaki mfanye, lakini huko shuleni kila mtu yuko hivyo. I know it, but you know what? I thank God you can overcome that. I really appreciate. Thank you. Na ninajua jinsi ambavyo it's so hard. I know it. You know? Na waka appreciate kwa sababu wakati mwingine unaweza tukafikiria kwamba it's so easy. It's not. It's not. Kila mtu ana boyfriend, wewe hako tu ndo hakuna boyfriend. Huyu mwingine anakwenda huku, sio anaenda sijui. Tulipataka shida sana mtoto mkubwa, maana tulikuwa tujui ni vitu gani vinavyotakikana hapa. Lakini tulipokuja kusoma tukagundua, aha, kumbe unaweza kumuelewesha tu mtoto na akaelewa kabisa kwamba okay, I can do this, lakini this hapa ni kina hapa na hapa ni dhambi, sitakiwi kufanya. Lakini hii naweza nikafanya. I can be with friends. Yeah, I can do this. Lakini tuache ile ya kugomba bila mpangilio. Tuache mpango wa kugomba, kwa sababu hata nakumbuka kule nyuma, labda kutakuwa kuna mtu ambaye yuko hapa kwa mara ya kwanza. Kuna kijana alimjia baba yake, nafikiri kwanza kuna binti mdogo alimjia mama yake, akamuuliza akamwambia, na huyu nimemuomba ruksa. Kila mtu ambaye ninaongea naye ninawaomba ruksa kushare, kwa sababu tuko kwenye dunia ya tofauti sasa hivi. Akamurudia mama yake akamwambia mama yake, akamwambia mama, kwani mama sex ni kitu gani? Mama yake akamwambia, huyu umetoa wapi haya maneno? Akasema anataka tu kujua. Akasema hebu subiri kwanza, wewe nipe muda kwanza, hebu usiulize maswali kama hayo. Akamwambia hivyo, usiulize haya maswali, sio wewe, huo umri wako sio umri wa kuuliza maswali. Akasema sawa. Kesho yake ikapita kama siku mbili, akamwambia mama, nimeshajua maana yake. Mama akaanza kuangua kilio. Akasema sasa ni nini? Akamuelewesha. Nani rafiki yangu amenieleza. Mama aliangua kilio sana. Akasema kumbe mwanangu wakati ule ilikuwa ni opportunity ya mimi sasa kumueleza exactly ni kitu gani, kumueleza jinsi ambavyo Biblia inasema kuhusu sex, kumueleza kila kitu, kila kitu. Lakini nilishindwa. Akalia. Akamuomba mwanae samahani. Mimi aliponishirikisha nikamwambia nenda kamuombe samahani, muombe samahani kabisa kwa sababu umemkosea. Wewe ulitakiwa umueleze. Kwa hiyo wamama, tuna jukumu la kuwaeleza watoto wetu bila kuogopa maswali, hata kiwa maswali ya ajabu. Wewe hata kama ni swali la ajabu, weka simu chini, muulize mama mwingine, jamani, wewe mwenzangu ulishapita hapa, ulivyoulizwa hii uliambiwa nini? Na mara nyingi mimi nimeambia wamama, kujibu kwa Biblia inavyosema inakusaidia mno, kwamba ni dhambi na ni hapo, wala huendi mahali pengine popote, wala huhangaiki. Haya, na baba mwingine naye kijana akamjia, kijana huyu ni kijana mkubwa, teenager, akamwambia baba, naomba unisaidie mambo ya nani, nasikia kuna mambo ya kuwa na girlfriend, unasemaje? Akapiga kelele baba wa Kiafrika, nikusikie sio na nini na nini tena. Akasema na mimi nilikuwa nataka nijue nani huyu girlfriend ananiambia mambo ya sex, nataka nijue ni nini. Akasema hiyo kitu ni kibaya, hiyo kitu ni mbaya kabisa, utoke kabisa huko. Baadaye baada ya siku tatu nne akamwambia baba, mimi sijui wewe unasema sex ni mbaya, mimi kwangu naona ni nzuri, nimeshaifanya na ni nzuri kabisa kwangu. You know, we don't need to lie to them, we need to teach them. We need to teach them kwamba this is something good, Mungu ametengeneza, lakini ni mpaka ufike mahali pa ndoa. Na tusiogope wala tusigombe. We need to teach them. Tena ukiwa na watoto ambao wanakujia, mshukuru Mungu. Ukija na watoto anakuja kukuambia mimi mko shuleni kuna mtu ameniambia maneno haya yameniumiza, mshukuru Mungu. Watoto wengi hawasemi, wanajifungia wenyewe tu kwenye room. Unamwambia ujambo, anasema mimi sijambo, leave me alone in my room. You know, ni mpaka utengeneze friendship ndio huyo mtoto akukaribisha kwenye room, ataongea na wewe. Lakini kama uko kiujeshi jeshi, kwa sababu wewe kule Tanzania umelelewa kiujeshi, unafikiri sasa hivi kiujeshi. Hii karne tofauti wazazi, hii karne tofauti kabisa, hii haiendi hivyo. Na unajua na hii nchi imewapa nguvu wao watoto. Wako na kanguvu hapa kidogo, wako na kahaki kao kana pepea kwenye kichwa. Kwa hiyo sisi njia yetu ni maombi, neno la Mungu. Fundisha, fundisha mchana, usiku, unapokaa, unapolala, fundisha neno la Mungu. Wanasikiliza wasikilizi, na kwambia haiondoki, haiondoki.
Itakaa hapo na itakuja tu, na watakuja tu kumrudia Mungu. Na hakuna sisi bwana, tumesema tumeokoka sisi na watoto wetu, tunaenda mbinguni sisi na watoto wetu. Watoto wetu hawaendi kokote, tunaenda nao mbinguni. Tumeahidiwa jamani, tumeahidiwa. Hapa adui anaweza akatuchezea papi pipi, lakini wapi? Sisi tunaendelea kuwadai watoto wetu, sisi tunaendelea kuwafunika kwa damu ya Yesu, sisi tunaendelea kuwa marafiki na wao, sisi tunaendelea kuwapenda. Tokeni kama familia. Inasema kama Zaburi 133:1, tazama, inapendeza sana ndugu wakakaa pamoja. Tengeneza pesa, ikipatikana pesa nzuri, nendeni pamoja mahali na watoto, kaeni, simu zimezimwa, hakuna kompyuta, hakuna nini, mnacheza na watoto, mnakaa na watoto, mtashangaa jinsi ambavyo wanakuwa open kwa kwenu. Mtashangaa. Wapeleke kwenye mazingira tofauti, utashangaa. Lakini sio kuwapeleka tena kule nyumbani, unaenda kuchanganya na bibi na kuna mtu mwingine. Hiyo nayo ni zamu nyingine ya kutembelea wazazi, sawa, hiyo ni nyingine. Lakini hii ninayosema mimi ya kuconnect na watoto ni wazazi mnakuwa na sehemu yenu. Na mama kama mama, tengeneza mazingira ambayo yatakusaidia ili kwamba muweze kuwa na kipindi na watoto, muwe na kipindi na yani kuwa na wakati mzuri wa kuspendi na watoto wenu, ili watoto wenu wawe wako open. Kuna watoto wengine wanakuwa open kwa watu wengine kuliko kwa wazazi wao. Hiyo sio nzuri, kwa sababu watu wengine watawatake advantage. Lakini akiwa open kwako, ukamsaidia, ukamfundisha, itamsaidia. Sasa sijui kama nitakuwa nimesaidia kwa upande wa watoto. Na nimesema leo ngoja tu nilenge kwa ajili ya watoto, na nimesema kwamba maneno tunayoongea kwa watoto tuwe waangalifu sana, tuongee vitu ambavyo tunavifanya. Kama unataka mwanao awe msafi, wewe mama anza kuwa msafi kwanza. Unamuonyesha, unamfundisha, ingia mfundishe au kuwa msafi. Tusiwe tu kama ni watoa tu, yani tunatoa tu, tunasema tu, lakini wao wanatuona sisi hatufanyi. Alafu kitu kingine, kuwa na vipindi na watoto ni nzuri sana. Vipindi vya wanaita kama fellowship ya familia. Fellowship ya familia, najua kuna nini, lakini tengenezeni mazingira ya kuwa na fellowship ya familia, kusoma neno la Mungu kwa pamoja. Wape wanao zamu wasome neno la Mungu, wape zamu waeleze neno la Mungu wamelielewaje. Hata akilieleza kwa namna ya ajabu, wewe baadaye utamuelewesha, lakini at least amesoma neno la Mungu. Tuna simu, tuna hiyo nani Zoom, haijalishi watoto wako wapi. Unaweza ukawaambia jamani, tutafute muda, mwanangu yuko college, tutafute muda gani mzuri tu Zoom, tufanye maombi, tusome neno la Mungu. Hichi kipindi jamani ni kipindi kigumu cha kumalizia, adui yuko kazini. Sasa sisi tukilala, I'm telling you, tutashangaa. Tunatakiwa tuchangamke, tuamke, tuchukue hii nafasi ya huduma hii ya watoto wetu, tusimwachie adui, tupambane mpaka adui ajue kwamba hapa hapati kitu. Ni sisi na watoto wetu wote tunaenda mbinguni. Sasa mimi nitaishia hapo ili kwamba niruhusu maswali, niruhusu kuongeza, kwa sababu hii ni Bible study na watumishi wako hapa, karibuni. Lakini nilikuwa nimegusa tu mahusiano kwa upande wa watoto. Karibuni, karibu karibu mtumishi wa Mungu Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mwalimu wetu mtumishi wa Mungu Mama Janet Kashaa kutoka pale Alabama kwa kutufundisha vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya somo hili kubwa zuri la kusisimua ambalo nina imani kabisa kwamba wengi wengi kabisa tumepata nafasi ya kujifunza zaidi ya kibiblia. Lakini kwa sababu hiki ni kipindi cha Bible Study na kwa sababu huwa tunapata nafasi ya kuwekana sawa katika mambo fulani fulani, basi nafikiri naomba tuingie katika sehemu hiyo. Tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Kumbuka basi somo ni mahusiano na familia, na subcaption ya part ya leo ni kama mama. And then subtopic yake kwa siku ya leo ni sehemu ile ya watoto. Kwa hiyo tujaribishe kuweka maswali yetu katika sehemu hiyo, mahusiano na familia kama mama, na tukiwa tumefundishana kuhusiana watoto. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute.
Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then swali lako ndani ya dakika 2 tafadhali. Atakapokuwa najibu mwalimu ama mwalimu mwingine yeyote ama mtumishi mwingine yeyote ama mwingine mwenye kuchangia, tutakupa dakika 1 ya upendeleo, utapata dakika 3. Zoezi hilo limeanza, milango iko wazi, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri dada Konso huyu, karibu.
Amen. Dada Konso, Omaha, Nebraska. Mimi swali langu ni kwenye watoto wa mtu mwingine.
Amen.
Kwa nitatoa mfano halisi. Na rafiki yangu mmoja, yani mtoto wake alivyovunja ungo akawa hataki kumsikiliza mamake anapomwelekeza hayo mambo yanakwendaje. Kwa hiyo mamake akamwambia you still have to talk to somebody. Kwa hiyo akasema nataka kuongea na Auntie Konso. Kwa sasa mimi naongea naye lakini namfundisha tu yale mambo ya usichana. Je, najuaje kwamba nina uhalali wa kumfundisha yeye mambo ya sex, maana sio mtoto wangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante sana dada Konso, naomba nibaki na wewe kidogo. Umesema alikuwa anataka kuzungumza na mama yake. Je, ulipata ridhaa ya mama? Kama umestamka samani nilikuwa nimepitiwa.
No, sikutamka. Yes, mamake ndio aliyeniambia kwamba mtoto anataka kuongea na wewe. Amen.
Okay. Na una share na mama vile ambavyo unazungumza na mtoto?
Yes.
Okay. So swali lako unataka kujua tu kama je, una uhalali wa kuzungumza naye swala la sex kwa sababu amelileta, ama you feel kwamba that should be next?
I feel like that should be included, lakini I didn't go that far.
Na mama mtu umezungumza naye hiyo part?
Yes, yeye ananiambia ni wa kwako, nimekuachia.
Amen. Asante sana. Nijaribisha kuweka kaswali kulibana kwenye kona nzuri ili mwalimu atakapata nafasi ya kujibu aweze kuhit pale ambapo hitaji lako ama swali lako limeegemea. Mama Kashaa, karibu.
Amen. Hiyo ni nzuri pia, lakini mimi ningeomba huyo mama, kwa sababu kwangu mimi ni kama naona amekata tamaa. Mimi nafikiri ni vizuri kama unaongea naye chochote uongee na mama yake pia akiwepo, na maybe ni vizuri pia kujua kwamba ni kwa nini huyo mtoto hataki kuongea na mama yake. Ni vizuri kutafuta kumrudisha kwa mama yake, maana kunaweza kukaa kuna kitu ambacho mama yake amekifanya au kuna jinsi ambavyo hawajaelewana mahali. Kwa hiyo ni vizuri arudi kwa mama yake. Na pia nikirudi nyuma, pia kuna wamama wengine hawako kwenye position ya kufundisha watoto kwenye maeneo hayo, sikatai. Na kama amekuruhusu pia naona ni sawa tu kabisa, ila kama ni mama ni Mkristo ameokoka vizuri, angetengeneza. Lakini kama ni mama ambaye anajua kabisa mimi position siwezi, ninaomba ufanye na yeye akiwepo.
Labda mama nikurudishe hapo kidogo, Mama Kashaa. Dada Konso amepata ridhaa na swali lake sio hapo.
Yeah.
Swali lake anauliza, je, will it be okay akizungumza na mtoto kwa swala sex? Haijaulizwa bado, lakini she feel katika mazungumzo that should be next, that should be natural. Sasa anataka kujua is it okay, kama nimeelewa vizuri, yeye kuleta hiyo subject specific kwenye hiyo angle.
Yes. Yes.
Okay.
Kwa sababu amepata hiyo opportunity, that is wonderful.
Okay.
Yeah, kabisa.
Amen. Dada Konso, tuko pamoja?
Amen, tuko pamoja, asante.
Amen. Asante sana. Swali zuri kabisa hilo, na tumepata nafasi ya kupata hata angles nyingine. Amemsikia mwalimu Mama Kashaa akizungumza kwamba ni vizuri ukafanya jitihada na hizi kwa mtu mwingine yote, na yule mama muhusika, ili naye aweze kuwa katika sit down. Karibu mtu mwingine, angalia simu yako, alama nyota nambari 6, tuendelee. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, utakuwa hewani. Jitambulishe hapo jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ni dakika 2 tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Karibu ni
Amen. Kwanza nataka kutoa shukrani jamani kwa Bible study. Mume wangu na Da Priska na wengine wote wanaohusika na Bible study, hili somo kwa kweli limekuja kwa wakati. Jerry atatestify leo tulikuwa tunaongea kuhusu jinsi ya kuongea na mtoto wetu, she is 11 years old,
Amen.
na tumebarikiwa kwa kweli. Ni mtoto ambaye anapenda kusikia, ni mtoto ambaye yuko very vocal. Unavyomsikia baba yake hapo alivyo, yeye is a little bit mara mbili. Anapenda kujua vitu, ni very curious, na tunajitahidi kusali naye, tunamfundisha kusali for both Kiswahili na vitu kama hivyo, but when it comes to haya masuala mengine ya sex na vitu na hizo chano, na leo yani nafikiri hili limekuja perfect. Nilikuwa namuongelesha Jerry kwamba jinsi ya kulipeleka hilo kwenye mazingira ambayo ataelewa. Amekuwa very shy on anything under the sun. Kwa hiyo yani naona kama vile anasogea mbali na sisi kumwelewesha kwenye hii education. Sasa nashukuru Mungu umetupa mistari mizuri ya Biblia, kwa hiyo tutakaa naye chini kufuatilia hilo. Yani kwa kweli this has been an amazing topic. Tunashukuru sana Mama Kashaa kwa kuileta na kutufundisha, na tutafuatilia hiyo miongozo tuweze kukuza watoto wetu katika njia zinazofaa. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. I couldn't say it better myself. Nakushukuru sana kwa changizo hilo. Kwa kweli ni kitu muhimu kama ambavyo tulikuwa tumesema hapo awali, kuweza kupata njia mbadala, wengine wanaita toolbox, kuwa na enough tools katika toolbox yako ya jinsi ya kwenda kupambana, naita kupambana japokuwa ni mazungumzo, kwenda kupambana na watoto wetu wa karne hii ya leo, kama alivyosema mwalimu hapo Kashaa, jinsi ambavyo utaweza kupenetrate na kuweza kufikisha ujumbe ambao kama mzazi unapata nafasi at least ya kucontrol. Niliguswa hapo alivyosema yule mzazi ambaye alitokwa na machozi ama alilia, ulisema baada ya kuona kwamba alimiss opportunity hiyo. Kwa hiyo asante sana, asante sana mke wangu katika changizo hilo. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Alama ya nyota nambari 6.
Amen.
Amen, amen. Kutoka Boston, karibu.
Niko Houston.
Asante, ni Winnie hapa.
Au.
Na muuliza anayezungumza sasa hivi yuko Boston.
Ah, okay.
Ni Winnie kutoka Boston.
Yep.
Napenda kumshukuru sana Mama Kashaa kwa ajili ya kipindi cha leo. Nimeingia nimechelewa kidogo. Lakini nilikuwa nataka niongelee kitu ambacho Nise ameongelea hapo kazini wangu kuhusu mambo ya watoto, especially wako katika miaka ya miaka 10, miaka 11, miaka 12, kwa sababu kwa huku Marekani watoto yani kuna vitu vingine ambavyo wanasikia mapema kuliko tulivyokuwa kule Tanzania. Mimi kuna watu kadhaa ambao nimekutana nao wanasema, Winnie, naomba uongee na mtoto wangu kwa sababu labda wewe uko kwenye medical field na nini. Lakini nimekuja kugundua tatizo ni kwamba sisi ambao tumekulia kule Afrika labda hatukufundishwa na mama zetu sana sana, labda ulikuwa unapelekwa kwa bibi au unapelekwa kwa shangazi. Kwa hiyo sasa unapokuja kuwa mama alafu sasa na wewe unakuwa na mtoto wako, mimi mwenyewe ilikuwa a little bit of challenge kwamba unaanzia wapi, inakuwaje? Huyo dada ambaye alileta watoto wake kwangu, ilibidi niunganishe na mtoto wangu ambaye wakati huo alikuwa na miaka 10, sasa hivi ana miaka 11. Nikatafuta dada mwingine kwa sababu sisi wenyewe hatukufundishwa na mama zetu. Kwa hiyo inakuwa sio kwamba mama hataki kufanya, lakini kwa sababu hakufundishwa, kwa hiyo unakuta labda hata ile courage ya kufanya hivyo na kuongea na mtoto wake mwenyewe inakuwa shida, kwamba ni kitu kipi nitaongea, ni kitu kipi nitaacha na nitaanzia wapi. Samani labda naweza nikawa nasema vitu ambavyo huko nyuma vimeshasemwa, nimeingia nimechelewa, lakini nafikiri mara nyingi inakuwa ni challenge ya wazazi kwamba sisi wenyewe labda ulipelekwa kwa shangazi au wengine tulijua clear tu huko huko shule primary, umeenda sekondari, umekutana na wenzako wanakuambia hivyo hivyo mbele kwa mbele. Sasa ukija kuwa na mtoto wako kwa kweli inakuwa ni kazi. Kwa hiyo nafikiri wazazi na wenyewe kunakuwa na tatizo kama hilo, lakini kuna umuhimu wa kuongea na watoto wetu especially sijui ni kwa sababu ya vyakula ambavyo wanakuwa wanakula mashuleni au hata nyumbani. Wanakuwa na mambo ya hormone change yanatokea mapema sana kuliko ilivyokuwa kule tulikotoka sisi Tanzania na nchi nyingine za jirani sijui. Lakini Experience inaonyesha watoto miaka 8, miaka 9, miaka 10, 11, wa kike wanavunja ungo, wa kiume wanabalee mapema. Kwa hiyo kama wazazi, kwa kweli inabidi tuwe na hizi nyenzo na hizi skills jinsi ya kuongea nao. Kama hatujaongea nao, wanapewa vitabu huko shuleni na wanakutana na watu wengine ambao labda wanawaambia vitu ambavyo havifai na nini. Unaona mtoto labda anaanza kubadilika kifuani, anakuwa anaona aibu. Kwa hiyo kama mzazi unatakiwa uwe na yale maneno ya kumtia moyo la kwamba una change, this is normal, you have to be proud of yourself. Ina maana Mungu amekuumba huko vizuri. Kwa hiyo nafikiri hata sisi wenyewe kama wazazi tuna learning process, like we have a lot of stuff to learn jinsi ya kuongea nao, especially hawa ambao wamezaliwa huku, wanaona vitu kwenye TV, wanakutana na watu ambao labda wako advanced kuliko wao. Hayo ndio ya kwangu tu. Mungu awabariki.
Amen. Amen, amen, amen. Sana sana Dr. Winnie kutoka pale Boston, Mass kwa changizo hilo. Ninatoka Dr. East Coast na kuja down south karibu na Dr. Angela. Ninakuona dadangu Anna na kutambua hapo, nikukaribisha kumkaribisha.
Unanisikia?
Yep, sasa hivi unasikika, karibu.
Asante sana, asante sana brother wetu. Napenda sana kumshukuru kwanza huyo mwalimu kwa somo la leo, ni zuri sana sana, especially kwa watoto wetu. Na mimi point yangu nilikuwa namuongezea tu daktari mwenzangu lini hapo, nilikuwa nataka kumwelekeza mchungaji kwamba the lowest age ya watoto wanavunja ungo ni miaka 7, na hizo kesi zimeonekana nyingi Uingereza na especially ni watu wa Caribbean wanaongoza kuvunja unga mapema. Sasa mimi nilikuwa na swali kwamba hiyo sex mnaotaka mtoto afundishwe wa miaka 7, mnamfundisha sex ni mbaya mbaya, acha usifanye, au mnamfundisha ukifanya siku hizi possibility ya mimba haiwezekani, ukifanya siku hizi ni mbaya, lakini unashauriwa usifanye mpaka utakapofunga ndoa? Mnaiwekaje? Kwa sababu Caribbean walifanya hiyo research ikawashinda. Kwa hiyo wakawa watoto wakifika miaka 6 wanawanunulia vitabu. Kwa hiyo wanaletewa vitabu nyumbani, wanakuwa wanasoma, wanakuwa wanaanza kupata idea. Hata wanakuwa wanawakataza, mtu anataka kumshika sehemu za private, bado vikiwa vidogo vinakataa, vinakimbia. Kwa sababu ukiangalia hata syllabus zetu tulipotoka huko nyuma mpaka sasa, hakuna sehemu inachofundisha kwamba sex fanya hivi, fungua mguu, hapana fanya hivi. Inakuelekeza tu mimba inapatikana siku gani, hii haipatikani. Ni wao wanachungulia chungulia wenyewe kwenye masinema, visinema hivyo na nani na vitabu. Asante. Labda mchungaji tu afafanue kwamba ifundishweje hiyo sex kwa watoto nani. Asante sana Jerry.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana sana Dr. Angela kutoka pale Houston. Nitamruhusu dada Juliana, naona iko da kwa dakika 2 and then nitakuja kwako mwalimu. Bado nakumbuka dada Dr. Angela. Karibu dada Juliana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kaka Jerry.
Amen.
Nashukuru. Basi nilikuwa na swali linafanana na daktari hapo, ndio maana nilikuwa nasema na mimi nilitumbukize kabla hajaleta majibu. Nilikuwa naona yanafanania na mimi nilikuwa nataka kusema. Nilikuwa nime notice kwamba huku Marekani actually nimeona kwamba ni cases watoto wao hususan wao wa kike wakishavunja ungo tu wanawaisha kwa daktari kuwa counseled kuhusiana na oral contraceptives na wanawapa condom, yani wanawapa maandalizi hayo, yani ni for the most part, na hiyo hasa ni kwa wazazi wa Marekani. Sasa nilikuwa naangalia katika misingi ya kiimani versus sijui ndo anasema reality, maana kidogo inanitatiza. Nilitaka kujua kama wazazi wa Kitanzania pia huwa na wenyewe wanawafanyia hivyo watoto wao wa kike, kwamba ndo nature ilivyo, au wanawaambia abstain from sex, kwamba kibiblia haipaswi mpaka ukishaolewa. Yani nitaka nijue and how it works and which is the best way kumwambia binti akiwa ameshavunja ungo, kumprepare huko anakoenda. Kwa hiyo hilo ndo kwa concern na swali niweze kujua. Amina. Asante.
Amen. Asante sana dada Juliana kutoka nafikiri Columbus.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kusikia mtumishi Mangesho, masaa yamekuwa mawili kabla mtumishi hajajibu, unless kama unataka kujibu one of these two nitakukaribisha. Kama una swali naomba unisubiri.
Ya, nataka nijibu, alafu mama Ngaji anaweza akaongezea.
Amen.
Kwa hiyo mimi watoto wetu, by the way, nashukuru sana Mama Kashaa kwa somo zuri, it's right on, somo la wakati.
Amen. Karibu.
Kwa hiyo mabinti wangu na mapacha wa kike wawili, actually tuliwafundisha including mtoto wangu wa kiume, the 15 wako na miaka 15. Hii topic ya sex tulianza kuzungumza nao wakiwa na miaka 6, na approach tulitumia approach kwanza ya kiimani ya the biblical faith part of it, na kadri walivyokuwa wanazidi kukua tukawa tuna revisit ile swali na kiimani. Tukajaribu kuelezea kwanza, tukaanza kuelezea creation, namna gani ambavyo tunakuja katika ulimwengu, the actual process of it biblical wise. First tulikuwa na Biblia tukatafuta mistari na mambo kama hayo. Kwa hiyo tulipoanza kuwafundisha tukaambia kwamba nani, tendo la ndoa ni mpaka imefika wakati wa kuoa au kuolewa, kwa sababu Mungu anakataa katika neno lake. Lakini hatukuishia hapo tu, tukaenda pia kwenye madhara ya huku, madhara ya huku, kwa mfano kama hivi kupata mimba, si magonjwa na nini. Lakini focus zaidi inatakiwa iwe katika hofu ya Mungu, kwa sababu ukifocus katika madhara, what if kama hayo madhara hayapo, je, is it okay now kufanya sex? Unaona? Kwa mfano kama kwamba wewe usifanye sex sababu utapata magonjwa. Okay, what if wakija na dawa za hayo magonjwa? Oh, usipate mimba, nani, unaweza ukapata mimba. What if wenzake wakaweza kuwafundisha namna ambavyo wanaweza wakafanya wasipate mimba? Of course unajua kwamba it's not always a bulletproof way of doing it. Kwa hiyo ninavyoona, kwa ushauri wangu, the best way kwa kuanzia ni msingi wa kiimani, sasa ya kwamba anapokutana na hiyo challenge huko mbeleni, ni ile hofu ya kutembea katika utakatifu na kumheshimu Mungu ndio iwe the driving factor. Hizo nyingine zinatakiwa ziwe secondary, lakini kama hizo nyingine zikiwa ndiyo primary, then ni rahisi to fall into them kama hayo madhara hayata kuwepo. Kwa hiyo nataka tuko kuchangia kwa mama ataturekebisha kama nitakuwa nimekosea.
Na hujakosea hata kidogo, mtumishi, upo sawa kabisa na kushukuru sana sana katika engo ambayo umeweza kuintroduce. Sasa nitakwenda kumuuliza kwa Mama Kashaa. Muda nauona hapa, nitakuongezea kama dakika 5 kabla tujamaliza kwa siku ya leo. Part 2 itakuwepo. Yale maswali mawili kutoka kwa Dr. Angela pale Houston, Texas, na Dr. Juliana na Mtume Mangesha ameweza kuhinti hapo. Labda nijaribishe kuyakusanya yote pamoja ili jibu liweze kupenya pale pale, right? Umesema kwamba hawa watoto huku Marekani wana tools tofauti. Akiwa mdogo unapiga, akiwa mkubwa unacheza na vile ambavyo unajua kwamba vinamhusu, unachukua funguo za gari, unazima simu na kadhalika. Tumepata comment hapo kutoka kwa daktari kwamba sasa hivi mpaka miaka 6 7 wanavunja ungo wao. Biblia tunafahamu iko wazi. Umesema nini cha kuongea naye, umetoa ushauri ujibu kibiblia. Lakini huyu mtoto ambaye yuko Marekani ana toolbox nyingine ambayo inabidi uijue, na nataka ucomment katika hiyo angle. Ana Facebook, ana Twitter, ana marafiki, ana Google, ana YouTube. Utakachomwambia yeye anaweza kuverify kule so fast, na kwa sababu again amevunja ungo mapema, sijui kwa nini tumebase kwa mtoto wa kike peke yake, but amevunja ungo mapema, yuko fast, yuko tayari, anything can happen, na madaktari watakubaliana nami kwamba she can be pregnant too. Sasa wewe kama mzazi wa karne ya leo, utaingia vipi katika haya maswala kutoka kwa Angela na Juliana hapo, katika jinsi ya kujiweka sawa kama mzazi na huyu binti wa miaka 8, miaka 10, 11 ambaye ameshavunja ungo na anakuja naye maswali? Karibu.
Amen. Nimeshukuru sana kwa mtumishi wa Mungu Mwangesho, ameelezea vizuri kabisa hapo. Mimi Kwa kweli watoto nasema kwamba wafundishwe wakiwa wadogo. Kwanza mtoto akiwa hata mdogo kabisa anatakiwa ajue kabisa ana private, sehemu za private. Hiyo ndo maana ya kusema kufundisha watoto sex. Hatusemi tunawaonyesha watoto wadogo, wala watoto wadogo kabisa wanatakiwa wajue kabisa hakuna mtu anatakiwa kuwashika. Kama mama unawaonyesha, mtu haruhusiwi kukushika hapa, haruhusiwi kukukiss mdomoni, haruhusiwi kukufanya hivi. Mtoto anajua kwamba oh, okay, this is bad tangu akiwa mdogo. Sasa inapofika watoto wamekuwa, wanakuwa wakubwa, unaposema kwamba unaanza vipi, uzuri mimi ndio maana nimesema kuanzia mwanzo tutengeneze relationship na watoto. Kutengeneza relationship na watoto hawatakuogopa. Kwa hiyo tunapoanza kuongea na watoto kuhusu hizi vitu, kwa wazazi ambao wanaenda kuanza, maybe naweza nikawasaidia, just start to ask them what they know. Alafu watakachokuambia wanachokijua, wewe wajibu kwa njia ya Biblia. Hatujalishi kwamba dunia inafanya nini, bado sisi tutasimama Biblia inasema nini. Kwa sababu ukimwambia mwanao Biblia inasema nini, kwa sababu mtu kama ni mtu binti mkubwa amevunja ungo, unatakiwa kabisa umwambie sasa hivi umekuwa ni binti mkubwa, uko mahali pazuri, Mungu amekubariki, unakuja hii kufanya hivi ni kuwa mama. Kuna vitu vyote vya kueleza hapo vipo, hata vitabu vipo vinakufundisha. Lakini tunapofika mahali pa kusema kwamba ukitaka kuja kufanya sex ni mpaka kama jinsi alivyosema mtumishi wa Mungu hapo, mpaka ukiolewa. Sisi wazazi tukiwajibu kwa kupitia Biblia na kuomba. Unajua, unapoongea na mwanao vitu kama hivi, unaomba ile hekima ya Mungu kwanza, kwa sababu hawa watoto pia na wenyewe usiwaone kama ni wajinga. Hawa watoto wanajua mambo, wanajua vitu. Kwa sababu kuna mzazi mmoja nitatolea mfano, alimtolea mama yake na baba yake, akasema kwanza mimi nafikiri hata nyie hampendani, hata sijawahi kuona mkikisiana. Na and the problem ni hii, kuna wazazi anyway, hebu nisiongeze hiki, hebu niache kwanza hiyo, nitafanya kesho. Kwa hiyo una nani unaongea kwa jinsi Biblia inasema nini kuhusu sex. Biblia inasema nini ukifanya seksi kabla hujaolewa. Kila kitu kiko kwenye Biblia. Biblia inasema nini? Unamwambia mwanao. Alafu pia ndio kuna marafiki, kuna nini, lakini wewe unapoongea maneno ukamwambia mwanao na ukawa umeyaombea na ukayajibu, ukiyajibu kwa namna ya kidunia watakushinda. Lakini ukijibu kwa namna ya Biblia, I'm telling you the truth, message itakuwa imefika, hata kama haitafanyiwa kazi. Hata mpaka leo hii naweza nikasema kwamba kama nimemwambia mwanangu kupitia Biblia, na hata kama haitafanyiwa kazi, mimi moyoni mwangu nina amani, nimefanya huduma ambayo Mungu aliniambia niifanye, nimefanya. Kwa hiyo tusijali kwamba dunia inafanya nini, sisi tusimame kwenye zamu zetu kuwafundisha maneno ya Mungu yanasema nini kwenye relationship. Maneno ya Mungu yanasema nini ukitaka kuoa, maneno ya Mungu yanasema nini ukiwa hivi. Katoto kadogo sasa hivi tuna mambo ya sexual abuse. Please, lazima umwambie mwanao, hata mimi, hata mjomba, hata nani, siruhusi kukugusa. Kwa sababu tuna tabia ya kuambia watu stranger asikuguse. Kwa hiyo mtoto mwingine achezewa na mtu ambaye ni wa nyumbani kwako, kwa sababu yeye haoni kama ni stranger. Kwa hiyo nataka tuambie mtoto, hata mimi siruhusi kukugusa hizi sehemu za siri. Mfundishe mtoto jinsi ya kusafisha mwenyewe sehemu za siri, kwa sababu inamsaidia mtoto kujua kwamba wow, okay, this is my part, no one is supposed to touch it. Hiyo ndo ambayo umetoka mwambie watoto bado wakiwa wadogo kabisa. Sijui kama nimejibu, na vingine tutaendeleza kesho. Samahani, nimechukua muda mrefu.
Amen, amen, amen. Na mwalimu umejibu vizuri kabisa kabisa, na actually umekuwa over and beyond in my estimation ya jinsi ambavyo umeweza kulijibu hilo. Lakini kuna vitu viwili. Wote sasa hivi tukiangalia kalenda yetu, tukiangalia simu zetu na kuangalia kalenda, utaona kwamba Alhamisi ijayo ni tarehe 10, tutakuwa na kipindi kingine cha pili cha hili somo. Lakini at the same time nataka ni make sure kwamba kabla hatujaagana kwa siku ya leo, which tutaagana muda mfupi ujao, niweze kupata maagano mawili kutoka kwa dada yangu Dr. Angela pamoja na dada yangu dada Juliana. Nitaanza na Dr. Angela, swali hilo la kwa Juliana, naomba unisikilize hapo. Kama katika majibu uliweza kuipata kwa siku ya leo, tupo sawa, utanijibu kwamba tupo sawa. Kama kuna nyongeza utaniambia kwamba ninaliandika ili tuendelee wiki ijayo. Dr. Angela.
Bonyeza alama nyota nambari 6. Okay, inawezekana simu inasumbua. Dada Juliana naona tayari uko katika queue, karibu.
Amina, nimeelewa. Naamini kwamba neno la Mungu lina nguvu, kwa hiyo tutakapomwambia yule mtoto litaweka kwa neema ya Mungu. Nimeelewa. Nafikiri tusifanye kama dunia inavyofanya, bali kama neno la Mungu linavyofanya.
Amen.
Ujumbe umefika. Asante mtumishi.
Amen.
Kaka Jerry, na mimi naomba nusu dakika.
Asante sana katika hili. Nitahesabu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu, Mama Kasha ameelezea vizuri sana sana kwa ajili ya watoto.
Amen.
Lakini kama lakini nilikuwa nafikiri Kaka Jerry ni mpaka nusu saa au ndo tuna ni dakika ni lisali moja tu. Tulisema dakika 90.
Dakika 90 nikiwa kipindi cha mwisho wa mwezi cha maswali na majibu.
So mimi kitu ninachotaka kuzungumza jinsi Mama Kasha amejibu hili swali ni kuwa mara nyingi tunapotaka kuambia watoto yale ambao kama Biblia, kama Wakristo, tukazane kuwaambia kama Biblia inavyosema, alafu tumwachie Mungu kwa sababu watoto ni wa Mungu.
Yep.
Kwa hiyo kitu ambacho naona hata mimi ninapambana nacho ni pale ninaposhikilia kama ule mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo asipofanya kama Mungu anavyotaka, ninaumia, nashindwa kujua kuwa Mungu anaumia kuliko hata mimi. Kwa hiyo unakuta kama hutaweza kumwambia kile kitu Mungu anachotaka kama Biblia inavyosema, na hapo hapo unamkabidhi, unajua kabisa huyu mtoto ni wa Mungu na Mungu ana makusudi naye makubwa kuliko hata yale wewe unayoyafikiria. Itakuwa ni rahisi kwako wewe the way unavyosema, kama Mama Kasha alivyosema, umemwambia na una amani kuwa umemwambia. Hata kama unamwona mtoto yuko kwenye madawa kulevya, unamwona mtoto yuko kwenye sex, unaona mtoto yuko wapi, lakini kwa sababu unajua Mungu huyu mtoto ni wa kwake, hutakupata pressure wewe, hutapata kitu kingine, utaendelea kumpenda, utaendelea kumsogeza karibu. Kama na hiki kitu tulikuwa tunaongea juzi I think jana na Devi na Derek wananiambia, mama wewe na hizo table talk zako, ukituambia tufanye table talk za vijana sasa mama naona utaingia kwenye maombi ya kufunga ya siku 100 ukisikiliza vitu vijana walivyo navyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kukaa. Mimi namshukuru Mungu naongea nao wazi. David alipokuwa miaka 18 aliniambia, mama huyu msichana nataka nimdate. Nikamwambia ukiseti na msichana sasa hivi unampa mimba, utaniletea mjukuu hapa sasa hivi Derek. Unaona vitu kama hivi. Ninachotaka kuwa tu karibu na watoto wako, waambie yale Mungu ambaye anataka uwaambie, na umwachie hao watoto ni wa Mungu, wataweza kufanya chochote wanachoweza kukifanya, lakini hapo hapo unajua tu kuwa hao watoto ni wa Mungu na hutaweza kupata pressure nyingine yoyote.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Naam, kwa changizo hilo kutoka kwa Umoja Church First Lady Mama Esther Nasua, tunalazimika kuweka nukta kwa siku ya leo. Shukran nyingi tu zikurudie mtumishi wa Mungu Mama Janet Kashaa kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza. Somo zuri, somo maridhawa, maswali yalikuwa mengi as expected, na tunafahamu kwamba wiki ijayo utakuwa tayari kwa maswali mengine na mengine. Kumbuka basi kipindi ni Umoja Church Bible Study, na kwa siku ya leo somo letu lilikuwa ni swala la mahusiano na familia kama mama. Mchungaji Nasua Absalom that is, kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nikukaribishe kwa nasaha zako na kutufungia kipindi kwa sala ya jioni. Karibu Mchungaji Absalom Nasua.
Amen. Basi mimi nitasema mawili. La kwanza ni kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mama Kashaa kwa jinsi ambavyo ametufundisha vizuri ili somo kwa sehemu ya kwanza, na tunajiandaa tayari kwa sehemu ya pili, na hapa ndo pale ambako tumezungumza siku za nyuma, karibisha watu kwenye Bible study, waunganishe watu wawili watatu kupitia simu yako ili waweze kufuatilia. Hivi ni vitu ambavyo hutaki kabisa mtu avikose.
Kwa hiyo jambo la kuunganisha watu, jambo la kuwakaribisha watu kukaa naye, kusikiliza mafundisho mbalimbali kama haya ni jambo ambalo ni muhimu. Utaponya watoto wa jirani yako, utaponya watoto wako, utaponya watoto wa community yako. Kwa hiyo ile nisisitize. La pili ni viongozi wetu wa Bible Study chini ya Dada Priska, Dada Jerry, Hilda na Jim, kwa kazi kubwa mnaifanya. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana kwa comment zako pamoja na kuturahisishia kipindi, mchungaji kiongozi wa makanisa moja Pastor Absalom Nasua. Dawati inachukua nafasi hii basi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja na wale ambao walipata nafasi ya kuuliza ama kuchangia kwa siku leo. Dada Konso kutoka pale Omaha, Nebraska, mke wangu Nisan kutoka pale Florida, Doctors Winnie pamoja na Angela kutoka Boston na H-Town, dada Juliana pale Columbus, Ohio, mchungaji Mangeso kutoka pale Tulsa, Oklahoma, na tumepata nafasi ya kumsikia vile vile Umoja Church First Lady Mama Esther Nasua, na vile vile watumishi wengine ambao tumeona mlikuwepo katika line kwa siku ya leo. Tumefurahi sana kuwepo kwenu. Mungu aendelee kuwabariki. Na nikipita katika list yangu hapa haraka haraka, nimekuona na kutambua mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi, Mchungaji Mwasambungu, mwalimu mama yangu Elizabeth Okoth, mtumishi wa Mungu mwinjilisti Gladness Msemo, dada Olivia Andrew vile vile kutoka pale New Jersey, na wengine wawili ambao walitoka kabla sijaweza kuwanukuu, lakini wote kabisa tunawashukuru kwa kuweza kuwa pamoja na siku ya leo. Kumbuka basi kuita kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas, katika namba yao ile ya prayer line. Tutakuwa hewani sisi wiki ijayo muda na wakati kama huu katika sehemu ya pili. Na kumbuka basi, kama ni mwana mmoja, kesho jioni siku ya Ijumaa tutakuwa tuna kipindi maalum kabisa muda huu wa jioni wa kupata ripoti nzuri ambayo hutaki kuhadithiwa katika maandalizi yetu ya kongamano letu la 8 la Umoja Church Prayer Line. Kumbuka basi, kama hujapata nafasi katika vipindi vyetu vya Prayer Line, hii ni nafasi yako nyingine ya kuweza kuhakikisha kwamba umefanya vitu viwili. Cha kwanza, umejiregister kwamba tuko pamoja tarehe 11 mpaka 13 mwezi ujao pale Dallas, Texas. Jambo la pili, ndani ya ile ile registration form utapata nafasi ya kufanya reservation ya chumba chako ama chumba chenu, kwamba mtakuwa mna share rooms kwa siku hiyo. Kumbuka basi, ukifanya kwa njia hiyo ama ukizungumza na watu wa hotelini pale na ukatamka jina la kanisa letu, utapata discount katika room yako ama rumu yenu. Basi baada ya matangazo haya, basi tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.